Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Awali ya yote, nipenda kukushukuru sana wewe ambaye umekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa kipindi hiki cha Ijue Kweli Likuweke Huru, kinachokujia kila siku na muda kama huu na siku kama ya leo. Na kwa wale ambao wanasikia kwa mara ya kwanza, kipindi hiki kinaletwa kwako na mimi Mchungaji Innocent Julius Ntawiga Konongo, ni mwinjilisti na mwalimu wa neno la Mungu ambaye Mungu amekuwa ananitumia katika sehemu mbalimbali na kwa namna mbalimbali, lakini njia mojawapo ambayo Mungu amenipa neema kwa muda mrefu sasa ni kufanya huduma kupitia vyombo vya habari, na Mungu amenikutanisha nawe sasa pia kupitia chombo hiki katika anga hili. Mungu akubariki sana. Nimepokea simu za watu wengi ambao wamekuwa wanaguswa na kufurahishwa na kubarikiwa na mafundisho haya, lakini wengi ambao wameamua kubadilisha maisha yao, wengi wakiniambia sasa tunachukua hatua kwenda kanisani, na wapo wengine ambao Mungu amewafungua kupitia maombi niliyoyafanya. Kwa hiyo ninaomba sasa, inawezekana ni zamu yako na wewe siku ya leo, nikukaribishe. Nimekuwa nafundisha kwa habari ya ujumbe unaohusu kuzijua fikira za shetani, kuzijua fikira za shetani. Na nimesema mahali ambapo kituo changu cha kilipo sasa, pamoja na kuzunguka sehemu mbalimbali, lakini mimi ni mchungaji pia, nachunga chini ya kanisa la EAGT Tanzania, lakini mahali ambapo kituo kilipo ni katika mkoa wa Morogoro, katika mji maarufu unaitwa Ifakara. Kwa hiyo siku ukipata nafasi ya kuja katika mji huo Morogoro, uliza tu mahali lipo kanisa la EAGT Lango la Baraka, ni rahisi sana kufika. Kwa hiyo ninakukaribisha sana. Narudia tena kusema sasa, leo nataka nizungumzie eneo la nne ambalo shetani huwa anaelekeza fikira zake hapo, huku akijua kabisa eneo hilo ni nyeti sana. Akifanikiwa kukuteka, kulikamata, amepata thamani yako yote. Na haya maeneo ambayo nimefundisha kuanzia eneo la kwanza, la pili, la tatu na la nne ni maeneo mahususi yaliyobeba thamani yako hapa duniani. Haleluya, haleluya. Maana yake Ibilisi kama amekamata uzao, unajikuta maisha yako yanakuwa ni ya fadhaa sana, ya huzuni. Kama eneo hili tunakwenda kuzungumzia eneo la uchumi. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 10 na ule mstari wa 24 mpaka 26. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 10 mstari wa 24 mpaka 26. Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Musa akasema, ni lazima utupe na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Na makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja. Musa akaendelea kusema kwamba maana tutakapofika huko ndivyo tutamtumikia Bwana na kitu gani? Musa akasema hautasalia nyuma hata ukwato hata mmoja. Sikiliza sasa, nisikie vizuri sana. Yaani huu ulikuwa ni ushawishi wa Farao ambaye alikuwa ni unabii wa shetani kwa Musa. Musa aliposema lazima twende na watoto wetu, Farao akaja na mbinu nyingine, akasema okay, na waruhusu mwende na watoto wenu, lakini sasa kondoo zenu, ng'ombe zenu tu waachwe Misri, nendeni peke yenu. Musa akasema hivi, maana Musa alitambua kwamba huyu jamaa ana hila mbaya sana. Maana yake alikuwa anaonyesha kama na mawazo mema tu, Kama mtu anayewatakia mema. Nilikwambia shetani akija kama shetani alivyo, anaweza kawapata wachache sana. Anavaa vazi la kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Ni kama anakuja kukusaidia, ni kama na wazo jema, anakuingizia wazo ambalo wakati mwingine unalitafakari, unaona kama vile lina faida, kumbe ndani ni mtego. Sasa Musa akasema hivi, hatuwezi tukaacha wanyama hawa, kondoo na ng'ombe, katika nchi ya Misri, kwa sababu tutakwenda kumtolea Bwana sadaka na kitu gani? Unajua, unapokuwa unatamani kufanikiwa, swali, mlengo wako, moyo wako, ukipata hayo mafanikio, nani mnufaika namba moja? Lazima ujiulize swali. Wapo watu ambao mnatamani kweli mfanikiwe, muwe na magari, muwe na majumba, lakini je, lengo la wewe kutamani kuwa tajiri ni kitu gani? Musa akasema hivi, sababu ambayo hakika ni lazima twende na wanyama na mali zetu ni kwa sababu ya kwenda kumtolea Bwana sadaka na kumtumikia Bwana kupitia mali zetu. Basi maana tukifika huko tutamtumikia Bwana wetu na kitu gani kama tukiacha huku? Wapo watu ambao wakati mwingine mnatumia nguvu kubwa, matokeo ni madogo, kwa sababu mioyo yenu imejaa ubinafsi, kwamba Mungu akikufanikisha utashangaa, unajiwazia mwenyewe. Lakini kama moyo wako unawaza, unatamani, una shauku kwamba Mungu atakapokufungulia mlango katika eneo la uchumi, mnufaika namba moja ni yeye akupae nguvu za kupata utajiri, aliyekupa akili, aliyekupa maarifa, ndiye utakayemkumbuka kwanza na kumtanguliza kwanza ili kulifanya imara agano lake. Haleluya, haleluya. Musa akasema hautabaki hata ukwato. Maana yake anasema tutabeba mpaka na kwato, ili kusibaki alama yoyote kwamba tuliwahi kuwepo utumwani Misri. Tunahama wazima wazima na mali zetu kabisa. Unajua tafsiri yake ya kiroho ni nini? Maana yake anasema hivi, unaweza ukaokoka, naweza nikakuacha ukaokoka, lakini mali zako nibaki nazo. Okoka lakini uendelee kubaki kuwa maskini. Mimi miaka niliyookoka nilikutana na msemo wa ajabu ambao ulikuwa unakatisha tamaa. Watu wengi walikuwa wanasema mtu ukiokoka utakuwa maskini. Warokole ndio watu maskini sana. Nilikutana huo msemo nikawa najiuliza, hivi nimetoka kwa shetani aliyekuwa ananitumikisha na napata pesa napeleka kwenye pombe, napeleka kwa wanawake, napeleka kwa anasa, halafu nimeokoka, ninawezaje nikaendelea kubaki kuwa na maisha hayo hayo tena? Nilikuwa najiuliza swali, ni kitu gani kinachosababisha? Nikafanya utafiti. Sasa majibu yote yako kwenye neno la Mungu. Maana yake ni kwa nini mtu anaweza kawa amekuja kwa Yesu lakini akaendelea kubaki kuwa maskini? Sikiliza, maisha ni kanuni. Inawezekana kuna kanuni zimekosewa, kuna maarifa ambayo hajapata. Maana Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa ngoja nieleze baadhi ya njia ambazo shetani anazitumia kama mitego, anakamata akili. Maana mojawapo ya kinachosababisha kufanikiwa, Mungu alipoweka akili kwa mwanadamu alipomuumba, ni ili aweze kutawala mazingira yake. Kazi ya akili ni kutawala mazingira, ni kukuwezesha kutawala na kumiliki hapa duniani. Ndiyo kazi ya akili. Sasa mojawapo ya shetani akifanya, huwa anateka akili, anatia giza, anapofusha ili mtu asijitambue, asione cha kufanya, asijue kujua njia impasayo. Akili zinatiwa giza. Sasa sikiliza, mojawapo ya sababu ambayo inaweza ikasababisha mtu akawa ni kweli kama okoka, lakini mali zake shetani akabakiwa nazo, ni kupokea imani vibaya. Kuipokea imani vibaya.
Haleluya, haleluya. Wathesalonike wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 11, Paulo anasema, maana tunasikia kwamba wapo watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi tunawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo wafanye kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 na 12 anasema, tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza, ili mwenende kwa adabu mbele ya walio wa nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Hayo ndiyo mapenzi, ndiyo mawazo ya Mungu kwa yule mtu ambaye ameamua kumfuata Yesu kwa dhati. Anafundishwa na kanuni ya maisha. Wokovu sio ujinga, wokovu ni kuerevuka, wokovu ni kutiwa nuru. Giza, giza, giza linaondoka, akili zinatiwa nuru. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaona, Biblia inasema mwenende kwa adabu mbele za watu walio nje, mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu wenyewe kwa mikono yenu. Hawa watu walipokea imani vibaya kwa sababu kuna manabii wa uongo eti waliohubiri kwamba Yesu anaweza karudi wakati wowote, wakati maandiko yanasema hakuna ajuaye siku wala saa. Yesu anatakiwa anaporudi akute tumejiandaa, lakini huku tulikuwa tunaendelea kufanya kazi kama kawaida. Sasa hao wenyewe wakaacha kufanya kazi, wakabaki ni watu wa kanisani, wakabaki ni watu maombi tu kila wakati, ni watu wa kwenda kwenye ibada kila siku, Jumatatu mpaka Jumapili. Wakajikuta hawawezi kufanya kazi, wakaanza kuwalemea na watu wengine, wakaanza kuwa ni wazurulaji, wanaenda kwenye nyumba ambazo wakikuta chakula kimeiva ndio wanakaa, hawana kazi yenyewe. Paulo akawaambia hatuendi hivyo. Ayayayaya. Imani ya wokovu haiko hivyo. Biblia inasema tunawaonya. Nami nasema kama wapo waliopokea imani vibaya, wanaishi maisha bila utaratibu, neno la Mungu inawaonya, fanya kazi kwa bidii. Mkono wa mtu mwenye bidii utaheshimiwa. Heshima ya mtu ni kazi. Ukifanya kazi kwa bidii pamoja na wokovu sana, jina la Yesu inatukuzwa. Haleluya, haleluya. Hii wanasema wanajishughulisha na mambo ya wengine, maana yake ni masengenyo tu. Mtu kama yuko useless, hana kazi ya kufanya, utakuwa ni msengenyaji tu, utakuwa ni mtu msengenyaji, mchonganishi tu. Kwa hiyo maana yake hapa nasema mweze kutulia na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe. Kwa hiyo mojawapo ya kitu kinachosababisha watu wengine kuwa maskini ni kupokea imani vibaya, kuishi pasipo utaratibu. Wanaishi bila utaratibu. Yaani unajikuta mtu huyu anakuwa limbukeni wa imani pasipo kujua maisha ni mpangilio. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima uweke ratiba yako. Wakati wa kazi ni kazi, wakati wa kwenda kwenye ibada ni wakati wa ibada, wakati wa kukaa na familia yako ni wakati wa kutulia na familia yako. Lazima uweke ratiba yako vizuri, vinginevyo jina la Yesu litatukanwa. Na eneo lingine ni uvivu. Eneo lingine ni uvivu. Uvivu ni matokeo ya akili kutiwa giza, ni matokeo ya akili kukamatwa na shetani. Na kuna watu wengine wanarogwa kabisa, unajikuta mtu anakuwa ni mvivu kabisa, hawezi kufanya kitu chochote. Yani ukiona angalia tu, wakati mwingine anapokuwa anafanya kazi kwa watu anabidii sana. Yaani unapokuwa unafanya kazi kwenye shamba la mtu au unafanya kazi za mtu mwingine, yaani unakuwa na bidii. Nenda kwenye kazi zako sasa, unashangaa ni kulala tu muda wote, mwili umechoka. Sikiliza sasa, Biblia inasema Mithali sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 11, ewe mvivu utalala hadi lini? Biblia inakuuliza utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Umeona haya maswali kwamba wewe mvivu utalala hadi lini? Kwa sababu uvivu na usingizi huwa ni mapacha.
Uvivu na usingizi huwa ni mapacha. Ndiyo maana wanasaikolojia wanasema hivi, ukiona mtu anayependa sana kulalalala kila wakati, ujue amekaribia kufa, hasa mchana. Unaenda kumtembelea mama fulani, hodi saa 5, mtoto anasema mama amelala, anaumwa. Kesho tena hivyo hivyo. Maana yake huyu anafanya mazoezi ya kufa. Maana tunapokwenda kulala, maana yake ni nusu ya kifo. Sasa ndiyo maana angalia, watu wengi, nimefanya utafiti, walioleta mabadiliko makubwa katika vizazi vyao walikuwa na muda mfupi sana wa kulala. Walikuwa na muda maalum, muda mwingi walikuwa wanawaza wafanye vitu gani kwa ajili ya jamii inayozunguka, waache alama. Kwa hiyo ukiona mtu anapenda kulala usingizi, manake hana wajibu wowote aliyoubeba. Yaani kuna watu wanaishi duniani kama walikuja kuzurura, yaani muda wote yeye ni usingizi. Unalala toka saa 1 jioni mpaka saa 12 asubuhi, una matatizo. Lakini Biblia inasema utaondoka kwenye usingizi mpaka lini? Wewe mama, mtu mzima mama, wala hauumwi, unaamka saa 3, kama sio roho ya uvivu nini? Wewe baba unaamka saa 3, mama ndiye anayechakalika, mama ndiye anachakalika, wewe unashinda tu kwenye pombe. Mama ndiye anahangaika, anatoa mbuzi nje, ng'ombe, anakwenda kuchunga, kwenda kulima ni mama. Yaani wewe akishavuna ndio unauza na kwenda kunywa pombe, ni laana. Ole wako! Maana wewe baba ni kichwa, lazima uamke asubuhi na mapema uiongoze familia yako kwa ajili ya kufanya kazi. Unapokuwepo kazini, piga kazi, muda wa kazi, fanya kazi. Mtu amekutembelea masaa ya kazi, mwambie hata kama ni mpendwa, mwambie haya ni masaa ya kazi, tukutane baadaye. Amekuja shambani, hakikisha mwambie hapana, huu sio muda wa maongezi, tukutane baadaye. Haleluya, haleluya, haleluya. Maisha ni kanuni. Uvivu ni mojawapo ya roho inayotesa Wakristo wengi sana, roho ya uvivu. Unakuta we saa 2 saa 3 umeshaacha kazi, unaanza tu kujikwatua. Wewe ni binti, muda wote ni kuogaoga kila wakati, kazi umetepeta tu, kisa unasingizia kwamba unaenda kanisani. Haiwezekani. Lazima ufanye kazi kwa bidii, weka utaratibu. Jina la Yesu linatukanwa kwa watu wa mataifa kwa sababu ya watu ambao hawajielewi. Wokovu unatukanwa. Haleluya, haleluya. Mvivu. Biblia inasema umaskini wako nakuja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Hii mojawapo ya kanuni ambayo inakiukwa na shetani. Anapenda sana hii kanuni kuichochea, roho ya uvivu. Lakini pia kutokujua tofauti ya unachotaka na unachokihitaji. Yaani kuna watu wengi hawajui tofauti ya unachokitaka na unachokihitaji. Mithali sura ya 21 mstari wa 17, Biblia inasema mtu apendaye anasa atakuwa maskini. Umesikia? Mtu anayependa anasa atakuwa maskini. Anasa ni kile kitu ambacho sio cha muhimu kwako kwa wakati huo. Hiyo ndio anasa. Unakuta kijana amekaa kwenye nyumba ya kupanga, halafu ananunua, yuko kwenye chumba kimoja, ananunua sabufa, redio ya sabufa ya 300,000. Maana yake hiyo ni anasa. Unanunua simu ya 600,000, umekaa kwenye nyumba ya kupanga, umerogwa wewe, Haujitambui kabisa. Hiyo ni roho ya umaskini. Maana yake hiyo kwako sio hitaji. Usiulazimishe wakati ambao haujafika. Ngoja wakati wa Bwana. Unakuwa wakipitisha vitenge, wanaokopesha vitenge unakopa, mwisho unakuwa ni mtu akukimbia kimbia, umejawa na madeni, unalazimisha maisha ambayo hujayafikia. Haleluya, haleluya. Hii ni roho ya ajabu inayotesa watu wengi sana kwenye kizazi hiki, maisha ya anasa. Apendaye anasa atakuwa maskini siku zote. Lazima ujue vile ambavyo ni hitaji, elekeza nguvu kwa hivyo. Lazima ujue na unavyotaka. Ishi maisha kwa vipaumbele. Kuna mambo ambayo lazima useme hii hapana, wakati wake haujafika.
Haleluya, haleluya. Lakini kuna roho ya ubahili. Roho ya ubahili, Mithali 11:24-25 nasema hivi, kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi, kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, itastawishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Umesikia? Maana yake anasema nafsi ya mtu mkarimu itastawishwa. Ukinywesha wengine na wewe wengine watakunywesha. Maana yake ni kuwa mkarimu kwa wahitaji, kuwa mkarimu kwa watu wengine. Ukiwekeza kwa watu na watu watawekeza kwako. Mkarimu siku zote wao halaragi njaa. Mkarimu, unachokipanda kwa watu kinaenda kuita watu wengine kufanya. Lakini kuna watu ni wabahili, wanapenda kupokea. Yaani umejikuta ni mtu wa kulalamika, watu wasipokusaidia umebaki unamlaumu mjomba wako, unamlaumu baba yako mdogo, unamlaumu mama yako hajakusaidia. Wewe umefanya kitu gani? Hakuna aliyeishi kwa ajili ya maisha ya mtu mwingine. Pambana wewe, fanya kazi kwa bidii, usichague kazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninafundisha uweze kuelewa jinsi ambavyo shetani aweza akasema okoka, lakini mali zako ni baki nazo. Mambo mengine ni kukosa maarifa, ni kuto kuzingatia kanuni za maisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Sio kila kitu ni cha kuombewa. Wekeza, uwe mtu mkarimu kwa wengine na wengine watakuwa wakarimu kwako. Lakini pia wekeza kwa Mungu. Unapowekeza kwa Mungu, umepanda kwenye udongo mzuri wenye rutuba. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 8. Biblia inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu, na Mungu aweza kuwajaza neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kumbe ni mapenzi ya Mungu tuwe na riziki za kila namna siku zote. Umesikia? Ni mapenzi ya Mungu, wana wa Mungu, tuwe na riziki za kila namna. Sio mapenzi ya Mungu unaishi kwenye maisha ya madeni, mpaka unaishi hata uhakika wa chakula huna. Hapana, umekosea kanuni. Kanuni yake uliyokosea, unapanda hapa kwa Mungu. We unadhani unawapelekea wanadamu. Mungu ameweka kanuni hii ili kuweza kutusaidia kuweza kubarikiwa. Unapotoa ni ili ubarikiwe, sio Mungu abarikiwe. Mungu hana shida na pesa, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Lakini kuna watu mna mioyo migumu ya ajabu. Yaani mtu wako tayari achelewa hata ibada, anatafuta chenji ya shilingi 1000. Yaani anaona kutoa sadaka shilingi 1000 kama anamfaidisha Mungu sana. Anatoa sadaka vichenji chenji. Miaka huwezi kwenda popote moyo wa namna hiyo. Ni ngumu sana Mungu kufanya kitu. Sikiliza, sadaka huwa inaamua sura maisha ya mtu. Kama unatoa sadaka vichenji chenji, maisha yako yatakuwa vichenji chenji hivyo hivyo. Unatoa sadaka 500 kila Jumapili, ndio sadaka. Yaani uwe na uhakika shilingi 10,000 kuingia kwenye mfuko wako itakuwa kama ndoto. Unachopanda lazima uvune. Wekeza kwa Mungu. Nitakuja kufundisha siri za ajabu za mafanikio, uweze kujua moyo wa Mungu jinsi unavyoweza ukaupata. Sikiliza, yapo maisha ambayo Mungu amesema aweza kutupatia neema za kila namna kwa wingi. Haleluya, haleluya, haleluya. Utakapotambua hivyo, hutabaki unazurura, unasafiri eti nakwenda kutabiriwa tabiriwa, unaambiwa pokea magari, pokea majumba, wakati kazi yenyewe hufanyi. Zinapita wapi? Zinapita wapi? Unazunguka, unapewa eti unapewa udongo, unapewa si maji ya upako, mtanyweshwa mpaka na mikojo. Watafika mahali wanakojoa mikojo, wanapewa paki kwenye chupa, mnaambiwa haya, nenda kanywe mafuta ya upako ili uweze kupanikiwa.
Biashara zako ziende. Sikiliza, uinjili yoyote inayoelekeza watu kwenye vitu sio injili halisi. Injili ya kweli ni ya kuelekeza watu kwenye msalaba, kwenye toba. Hivi vitu ni vya ziada, vingine ni kanuni tu. Utaombewa mpaka nywele zitaisha kichwani. Zingatia kanuni, jiulize. Ni kweli kuna watu ambao wamekamatwa na shetani. Unashangaa ukipata pesa magonjwa yanaitana. Wewe unahitaji kuombewa. Yaani ukipata pesa tu magonjwa yanaitana. Mshahara wako wote unaishia kutatua matatizo tu. Roho ya chuma ulete kupitia magonjwa. Na wengi unashangaa pesa zinapotea katika mazingira ya kutatanisha, hata wewe mwenyewe huelewi zinaenda kwa wapi. Yaani nguvu unaotumia ni kubwa sana ukilinganisha na matokeo unayaona. Maana yake kuna madhabahu zimeweka zuio. Kuna watu wanaishi maisha kunufaisha watu wengine. Kuna watu ambao unakuta wanatumikishwa. Yaani unajikuta maisha yako wewe hayafanani kabisa. Unafanya kazi, umeajiriwa. Wengine wanafika mahali ambapo mpaka unakuta wanafanya kazi, lakini mpaka na kadi zao za benki kuna watu wamezishikilia. Madeni amekopa. Amekopa mpaka ni mfanyakazi, kadi ya benki inashikiliwa na watu wengine. Hiyo ni dalili ya laana, sio hali ya kawaida hiyo. Shituka! Haleluya, haleluya. Hizo ni ngome, umejengewa ngome. Ibilisi ametangulia mbele yako. Kwa hiyo kuna watu wanahitaji maombezi, ni kweli kabisa, lakini kuna watu wanahitaji kufunguliwa ufahamu. Akili zimekamatwa, zimetekwa, wanaishi nje ya kanuni. Utatumia nguvu kubwa sana, utasafiri, utaenda kila mahali, utapewa hata na vitu ambavyo ni vya ajabu. Kumbe mwisho nakuwa kama mganga wa kienyeji nyumbani. Watu wamefika mahali mpaka wanatembea na matango kwenye mapochi, eti matango ya kuwatabiria baraka. Mafanikio hayaji kwa wewe kuweka udongo kwenye mchago, kwenye mto wa kitanda. Fanya kazi, fanya kazi, lima kwa utaalamu, tafuta habari, tafuta taarifa, fanya kazi kwa bidii, kataa uvivu, kataa roho ya ubahili, jitoe. Bwana wa majeshi atafanya. Unasema mchungaji, usiende mbali sana, unayoyasema yananihusu kabisa. Wewe ni mhanga. Wakati mwingine shetani kamata ufahamu wako, unaishi bila utaratibu. Ibilisi anasema naweza mkaenda kumwabudu Mungu, lakini mali zenu zibaki kwangu. Unaokoka, lakini kazi yako shetani ameishikilia, biashara zako shetani amezishikilia. Una nyota ya kulima sana, unalima sana, lakini hata ukivuna, yani unaishia kutatua matatizo tu. Anasema nenda, lakini mali zako nabakiwa nazo. Unapata pesa, kabla hujapata pesa magonjwa yote hamna. Pesa mshahara ukiingia tu magonjwa yanaitana, iwe kwa mama mzazi, iwe kwa baba, iwe kwa mke, iwe kwa watoto. Unashangaa, yani wewe kipato chako ni cha kutatua matatizo, sio malengo, kuonyesha kwamba uchumi wako umekamatwa, uchumi wako shetani ameushikilia. Sasa nakwenda kuomba wale wote ambao unasema mchungaji, uchumi wangu umekamatwa, hali nayoishi sio hali ya kawaida, mimi ni mateka kabisa. Yaani unaikuta unaishi siku bora liende, unaenda kanisani hauna hata cha kutoa, wakati wa sadaka huna hata sadaka. Wengine wanatumika kwa sababu Mungu asipotubariki tutahubirije Injili? Kazi ya Mungu itafanyikaje kama watu uchumi ukishikiliwa kabaki kwenye mikono ya shetani? Lazima adui aachie. Shika kwenye moyo wako, shika redio au simu yako, popote pale, shika na kwenda kuomba. Baba mwenye nguvu, yupo ambaye anasema ni mimi mhanga. Adui amekamata uchumi wake, adui ameshikilia nyota yake, amekamata kazi yake, amekamata biashara yake, amekamata hatua zake kwa jina la Yesu Kristo. Wengine ni madhabahu za kichawi, wameweka chuma ulete, wengine wameungamanishwa na majini chuma ulete, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Hiyo roho ya umaskini, hiyo roho ya umaskini, na kamata roho ya uvivu, na kamata hiyo roho ya kuishi bila utaratibu, roho ya kuishi maisha yasiyo na Taratibu na kamata wengine ni vifungo vya madeni, pigwa kabisa, toka, achia mwanamke huyo, muachie kijana huyo, achia baba huyo kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya maskini uliyeweka utando kwenye nyumba hiyo, ninakupiga sasa, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Haya sasa, muachie. Wewe ni pepo chuma ulete, wewe ni jini wewe. Haya, achia sasa. Wewe jini, achukua pesa kwa njia ya magonjwa, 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 toka kwa mwanamke huyo amelala kitandani, ili mme wake pesa zote anazipata ziende kwenye matibabu. Kumbe ni njia ya chuma ulete, kumbe ni mbinu ya shetani kusababisha umaskini. Toka, achia huyo mama aliyelala kitandani, na kamata sasa, na vunja kabisa hizo roho zote, hizo madhabahu zote, na kamata mtandao, nalipua kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini, vifungo vyote vya akili, vifungo vyote vimekamata ufahamu, na kamata sasa. Hakuna ukwatu utakaobakia, hata senti 5 itakaobaki kwa shetani. Na kusanya, kusanya, na kusanya baraka zote, na kusanya pesa zote zilizoibiwa na mtandao wa kichawi kwa ajili ya baba huyo, na kusanya vyote vilivyotawanywa, na kusanya. Pokea kwa jina la Yesu Mwokozi, pokea kwa jina la Yesu Mwokozi, uwe hai. Na sasa ninakusihi, nenda kanisa lolote la watu waliokoka, kanisa la watu ambao wana safari ya kwenda mbinguni. Mtumishi wa Mungu atakusaidia. Waambie nimesikia mahubiri kwenye redio, naomba mniombe, niko tayari. Watakusaidia kabisa. Fuatana nami tena wiki ijayo, siku kama na muda kama huu. Lakini pia unaweza ukatembelea kwenye YouTube, andika Reverend REV Innocent Konongo TV, uwe unapata mafundisho ambayo nimekuwa nafundisha mengi sana. Bwana atakuhudumia. Unataka kuwasiliana na mimi, kunishuhudia au kuomba ushauri, piga simu 0687 47 31 21, 0687 47 31 21. Unaweza ukawasiliana hata kwa njia ya WhatsApp 0624 Airtel 160 799, 0624 160 799. Mungu akutendee mema. Yesu Kristo aingie ndani ya moyo wako. Hakika yeye ndio pekee awezaye kubadilisha hatima maisha yako. Uwe hai kwa jina la Yesu. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Awali ya yote, nipenda kukushukuru sana wewe ambaye umekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa kipindi hiki cha Ijue Kweli Likuweke Huru, kinachokujia kila siku na muda kama huu na siku kama ya leo. Na kwa wale ambao wanasikia kwa mara ya kwanza kipindi hiki kinaletwa kwako na mimi Mchungaji Innocent Julius Ntawiga Konongo, ni mwinjilisti na mwalimu wa neno la Mungu ambaye Mungu amekuwa ananitumia katika sehemu mbalimbali na kwa namna mbalimbali, lakini njia mojawapo ambayo Mungu amenipa neema kwa muda mrefu sasa ni kufanya huduma kupitia vyombo vya habari, na Mungu amenikutanisha nawe sasa pia kupitia chombo hiki katika anga hili. Mungu akubariki sana. Nimepokea simu za watu wengi ambao wamekuwa wanaguswa na kufurahishwa na kubarikiwa na mafundisho haya, lakini wengi ambao wameamua kubadilisha maisha yao, wengi wakiniambia sasa tunachukua hatua kwenda kanisani, na wapo wengine ambao Mungu amewafungua kupitia maombi niliyoyafanya. Kwa hiyo ninaomba sasa, inawezekana ni zamu yako na wewe siku ya leo, nikukaribishe. Nimekuwa nafundisha kwa habari ya ujumbe unaohusu kuzijua fikira za shetani, kuzijua fikira za shetani. Na nimesema mahali ambapo kituo changu cha kilipo sasa, pamoja na kuzunguka sehemu mbalimbali, lakini mimi ni mchungaji pia, nachunga chini ya kanisa la EAGT Tanzania, lakini mahali ambapo kituo kilipo ni katika mkoa wa Morogoro, katika mji maarufu unaitwa Ifakara. Kwa hiyo siku ukipata nafasi ya kuja katika mji huo Morogoro, Uliza tu mahali lipo kanisa la EAGT Lango la Baraka, ni rahisi sana kufika. Kwa hiyo ninakukaribisha sana. Narudia tena kusema sasa, leo nataka nizungumzie eneo la nne ambalo shetani huwa anaelekeza fikira zake hapo.